Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Natumai uko vizuri kabisa. Kama kuna yanayokusumbua ukae ukijua kwamba hauko peke yako, na vitu kama hivyo huwa havikai sana muda mrefu. Mambo huwa yanakuja na kuondoka kama maji kwenye bahari. Mimi naitwa Salama, karibu kwenye SalamaNa moja kati ya watu ambao wengi sana wanawatizama kwa sababu yeye ni moja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye nyanja ya uchezaji wa mpira. Mimi ni shabiki yake, na ni shabiki yake kwanza yeye kama mchezaji, lakini pili kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo mimi naipenda. Karibu kwenye SalamaNa FETTY Densa. Densa!
Yeah.
Mambo mzima?
Poa, mzima kabisa.
Usiwe na hofu. Mimi nataka leo tuongee kama unavyoongea uwanjani.
Okay, sawa.
Au sio eh? Haya, kwa ambao hawakufahamu, naomba ujitambulishe kwa jina lako la serikali.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa majina yangu naitwa Fatuma Issa Suleiman. Yeah.
Ni mzaliwa wapi wewe Fetty?
Mi kwetu ni Morogoro, Morogoro mjini. Yeah.
Okay. Panaitwaje?
Msamvu.
Aha, pale kabisa.
Yeah.
Watoto wote wa mjini wanatokea pale.
Yeah.
Rafiki yangu Shamim pia na yeye alikuwa anatokea Msamvu.
Okay.
So issue ya mpira sasa nataka tuanze moja kwa moja. Kabla tujafika huko, lakini nataka unielezee kuhusu wazazi wako. Siku zote tumekuwa tukimwona mamako zaidi kwenye picha, na hiki ni kitu ambacho kiko kwa watu wengi ambao wanajulikana na ambao hawajulikani.
Yeah.
Mama zao ndo ambao wanakuwa wako kwenye picha zaidi kuliko baba zao.
Yeah.
Kwako wewe nadhani iko hivyo hivyo, si ndio?
Yeah.
Naomba uniambie kuhusu mamako, ni mtu wa aina gani na ana nafasi gani katika maisha yako?
Kwa mama yangu ni mtu ambaye mwenye nafasi kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye amenisapoti tangu niko mdogo. Kwa sababu kuna wazazi wengi ambao wanafikiria kwamba unaweza ukacheza mpira kwamba ni mchezo wa kiume, lakini kwangu mimi mamangu alikuwa ananisapoti tangu nikiwa mdogo. Na alikuwa ananipa support kwenye masuala ya viatu na nini na nini, kwa sababu kuna familia nyingine unaweza ukacheza mpira lakini akaona sasa huyu kwa nini anacheza mpira alafu ni mwanamke anacheza mpira wa kiume. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawawezi kusapoti mtu, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mama yangu alikuwa ananisupport tangu mdogo mpaka nimefikia hapa. Ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu na ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Sio kwamba namuongelea tu kwamba ni mama peke yake, hata baba yangu pia. Lakini baba yangu alikuwa aishi na mimi sana Morogoro kwa sababu mamangu ndo alikuwa anaishi naye sana Morogoro pamoja na bibi yangu na watu wengine. Lakini baba yangu ni mtu ambaye alikuwa anaishi Dar. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa siko close naye sana, ila mama yangu ndo ni mtu ambaye nimeplay part naye kubwa sana mpaka kufikia hapa.
Okay. Bado yuko hai mzee wako?
Yes.
Anakujaga uwanjani kuangalia?
Sana, na anapenda sana mpira na anapenda sana Simba. Yeah.
Okay. So turudi tena Morogoro ambako ndo umezaliwa na ambako umekua. Sehemu ambayo umezaliwa ni sehemu ambayo imechangamka sana na hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri.
Yeah.
Lakini nataka nijue jinsi ambavyo wewe ulianza kucheza. Lazima ulianza kucheza wakati uko mdogo.
Yeah.
Na hiyo interest ilitokea wapi?
Kwangu mimi kitu ambacho nahisi kilikuwa ndani ya nafsi yangu kama passion yangu. Na sikuanza kwenye timu hizi ambazo sasa hivi wanacheza mpira maarufu kwamba wanaita mpira wa gozi. Nilianza kwenye mpira wa makaratasi wanaita chandimu. Nilikuwa nacheza na wanaume, nilikuwa sina timu yoyote, lakini mwenyewe tu nilikuwa bado mdogo sana, lakini nilikuwa naona kwamba nina kipaji hicho. Kwa hiyo nikawa nacheza tu mpira wa makaratasi ambao hauna information. Lakini baadaye kadri siku zinavyoendelea na ninavyozidi kukua, kwa sababu nilikuwa nimeanza kucheza mpira kwenye shule hizi za msingi, na walimu mara nyingi walikuwa wanapenda sana kunichanganya kwenye Mechi hizi za wanaume. Walikuwa wanaona kwamba kuna kitu ninacho tofauti na wanawake wenzangu wengine. Kwa hiyo nikaona okay, kwa nini nacheza huu mpira ambao wa makaratasi? Kwa nini nisipambane niende nikatafute timu labda za kiume ambazo wanacheza, kwa sababu Morogoro hakuna timu nyingi za kike, sio kama Dar. Dar kidogo kulikuwa kumeendelea kidogo, lakini Morogoro kulikuwa kuna timu ya kike nahisi ni moja, lakini haikuwa nzuri, yani kwamba ya kusema wanaweza wakawa wanaenda kwenye mashindano ama vipi. Kwa hiyo nikaona okay, kuna timu ilikuwa inaitwa Berin. Almaarufu sana walikuwa wanaita Moro Kids. Ni timu ambayo wachezaji wengi sana wametokea, kina Shomari Kapombe, kina Hassan Kesi, wengi sana ambao wachezaji mpira ambao wa ligi kuu ndo wametokea hiyo timu. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu ya Berin na timu ya Moro Kids. Kwa hiyo ukitoka huku Berin unaenda Moro Kids. Yaani ni timu ambayo inakuwa kama kuna mpaka, ukitoka huku ukiimprove unaenda huku. Kwa hiyo nilikuwa nacheza pale na wavulana, tulikuwa tunachanganyika wasichana, nakumbuka tulikuwa kama wachache, hatuzidi hata 7. Lakini nikasema kwa sababu ndo kipaji changu, okay, nikamuomba mwalimu, nikamwambia mwalimu, mimi napenda mpira hivi na hivi. Alinishangaa kwa sababu hiyo siku ambayo naenda ilikuwa sio siku ambayo nimeipanga, kwa sababu tulitoka sehemu kama shule ya msingi, tulikuwa tunaenda kama kuna sehemu kunaitwa Rock Garden, sehemu ambayo ina mandhari mazuri, tulikuwa tunaenda kuenjoy na marafiki zangu. Lakini nikasema hebu ngoja nipite, na nakumbuka nilivaa suruali alafu nikaenda, kwa kuwa naupenda ule mpira. Yule mwalimu akaniuliza, wewe unataka kucheza mpira? Sasa mbona umevaa hivyo? Nikamwambia mimi teacher sijali, lakini naomba tu nikuonyeshe kipaji changu, yani sikutaka kusubiri. Nikaona okay, ngoja nicheze, na akaniona akasema okay, wewe unacheza vizuri sana, kwa hiyo endelea.
Na suruali hiyo hiyo.
Yes, na sikusema kwamba nipate time ya kusema eti nitaenda nyumbani labda kesho nitarudi na pensi ya mazoezi, hapana. Nikasema ngoja nikuonyeshe kipaji changu hivi hivi na suruali yangu. Okay, teacher akaniona akasema vizuri, kwa hiyo kesho unaweza ukaja pia kufanya mazoezi na wavulana. Nikasema okay fine. Na wakawa wanavutiwa sana, hata walimu wanasema kwamba wewe unacheza mpira lakini ni mtu ambaye hata kwenye masomo yako unafanya vizuri, kwa hiyo endelea kufanya hivyo hivyo. Na nashukuru Mungu, kuanzia hata hiyo shule ya msingi mpaka sekondari kuna walimu ambao walikuwa wamenipa support sana, na watu ambao hata wakicheza mechi za kiume, mimi ni mwanamke peke yangu, lakini wananiingiza mwanamke peke yangu. Watu wengi wanashangaa, na nilikuwa ninacheza michezo mingi sasa. Nilikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza netball, nilikuwa nacheza basket, nilikuwa nacheza handball, nikiwa nacheza lede, yani kila mchezo nilikuwa naweza. Hata wao wakawa wananishangaa, wewe mbona una vipaji vingi? Lakini nikamwambia mimi napenda, ni mtu ambaye napenda kujaribu vitu, kwa sababu kwenye maisha huwezi kutegemea sehemu moja. Ukitegemea sehemu moja inamaanisha sehemu ile ambayo unategemea ikifeli, sehemu nyingine huwezi kuendelea. Kuna siku hata kocha Mgosi aliniuliza kwenye timu ya Simba wakati kipindi kile yupo kocha Mgosi, aliniambia, Fatuma, wewe uko injury, kwa hiyo makipa walikuwa wanaumwa, lakini mimi nilikuwa na recover. Wakasema kwa kuwa wale hawawezi kucheza, wewe uko peke yako na golikipa akabaki huyu mmoja na ligi inaendelea. Akasema embu haya ni mazoezi, kwa sababu alikuwa anataka kucheza 11 vs 11. Kwa hiyo akasema embu kaa kama mazoezi tu golikipa. Nikamwambia naweza, wewe niweke nipange alafu tutaona. Akashangaa akasema okay, nikuone. Kweli akanipanga golikipa, nikacheza ni kama golikipa ambaye yani mzoefu najua. Akasema mbona wewe unajua na golikipa? Nikamwambia nikikaa najifunza na waangalia wale kuna, yani nilikuwa naokoa mashuti hadi yeye mwenyewe akawa anashangaa. Akasema Fatuma, kwani wewe ni golikipa? Sasa kuanzia leo, yani golikipa si yuko mmoja, akiumia tu wewe unaingia.
Inaruhusiwa hiyo?
Kwa sababu hamna golikipa.
No, akiachana najua kwamba sometimes ikitokea labda kadi na mmeshamaliza sub zenu, mchezaji mmoja anaweza kuwa goalkeeper.
Yeah.
Lakini ambacho nauliza ni kwamba hata kama mkiamua tu kwenye timu, kwa sababu mnapo register mnasema kwamba huyu ni goalkeeper, hawa ni mabeki, hawa ni viungo, hawa ni maforward, au haiko hivyo?
Yes, yes. Yeah. Yeah. Iko hivyo, lakini sasa kama magolikipa labda wako watatu, wameregister watatu, si ndio? Alafu hao wawili labda hawako katika mchezo, like maybe wameumia sana, wana injury kubwa, inamaanisha hawawezi kucheza. Kwa hiyo atabaki golikipa mmoja. Kama amebaki golikipa mmoja, mfano naye kaumia, Inamaanisha kutakuwa hamna golikipa, atakuwa anacheza nani?
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi mchezaji wa ndani kama nina uwezo, na ndio maana hata kwenye mechi nyingine za huko kuna mechi fulani ilitokeaga kwamba golikipa sio aliumia, sio aligewa kadi nyekundu, akatoka mchezaji wa ndani kwenda kucheza golikipa.
Yeah.
Inamaanisha kwamba yule wanamuandaa kwamba in case ikitokea wao wanaweza lakini kama hakuna mtu mwingine ambaye labda ana experience ya golikipa, inamaanisha kutakuwa hamna golikipa, kwa hiyo mtakuwa mchezi.
Kwa hiyo ukapewa hicho cheo kwamba sasa wewe.
Ehe, kwa hiyo kwamba ukimaliza tu huyu akiumia na wewe unaingia. Nikamwambia okay fine, mimi kokote nacheza. Na hata sasa hivi mimi mara kwanza nilikuwa sichezi beki, nilikuwa nacheza winga namba 7, lakini kwa sababu nilikuwa ninavyocheza nilikuwa sipendi kufungwa. Yaani sipendi kabisa kufungwa. Kwa hiyo sasa nikiona cheza namba 7 naenda mbele, narudi nyuma. Nikiona tunashambuliwa narudi kukaba. Kwa hiyo makocha wengi wakasema, kwa nini huyu Fatuma tusimbadilishe position kutokana na yeye ana uchungu sana na timu, yani hapendi kufungwa. Kwa hiyo tukimweka pale beki atakuwa anacheza kwa kuzuia kwa hali ya juu kwa sababu hapendi kufungwa. Kwa hiyo nikabadilishwa, ilikuwa shida kwangu, lakini nikasema okay fine. Na kutokana na maisha ambayo nimesema kwamba mimi nimeamua kuishi kwamba siwezi kutegemea sehemu moja. Nikasema kwa sababu leo na kesho na kesho kutwa unaweza ukawa unategemea labda namba 2. Okay, namba 2 labda kuna wachezaji zaidi ya 6. Inamaanisha utampa ugumu mwalimu, ataona sasa mimi hapa nimpange nani? Wakati namba nyingine hakuna watu wengi. Inamaanisha wewe ukiwa unacheza zaidi ya namba 2 utacheza sehemu nyingine. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe utakuwa unajirahisishia yani maisha yako.
Yeah, naona wachezaji wengi wanajaribu kufanya hivyo kwa kiraka, anaweza kucheza beki, anaweza kucheza katikati.
Kwa yes. Yeah. Yeah.
Sio wengi, lakini wengi ambao wanajitambua pengine kama wewe na kuchungulia kuona pengine labda huku competition kubwa naweza nikajiweka sehemu nyingine, wanafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Nataka turudi tena bado nyuma kidogo, kwenye shule.
Yeah.
Bahati nzuri mimi nimesoma shule ambayo ni ya vipaji. Na hata nilipotoka Zanzibar kuja huku nilikuja kwa sababu ya sports. Lakini kuna issue moja kwa wachezaji.
Yeah.
Sio watu ambao wanapenda sana darasani. Wao wanapenda zaidi michezo.
Yeah. Yeah.
Na kwa wenzetu, hata kama ukipewa scholarship kwa mfano, lazima academically, yani darasani uwe uko vizuri na uwanjani uwe uko vizuri. Yani hawataki tu kwamba uwe umebase kwenye kitu kimoja kwa sababu ya mipango ya baadaye.
Yeah.
Hapa nyumbani kwetu wachezaji wengi sio watu ambao wameenda shule. Yani shule sio kitu ambacho kilikuwa ni pendwa kwao. Wewe kama mtu ambaye umeshapitia katika mazingira hayo, una kitu gani cha kusema kuhusu hilo swala?
Cha kwanza kabisa mimi naona kwamba kutokana na familia zetu, unajua kuna ile misingi ambayo unaianzia kutoka chini. Sasa siwezi kubeza kwa hichi kitu, lakini sisi familia zetu nyingi sana wachezaji ni familia za kimaskini. Kwa hiyo kwenye elimu inakuwa ni elimu hafifu sana, sio kama wale wanaosoma international. Unajua, kwa sababu mtoto anaposomeshwa labda international, inamaanisha atakutana na walimu ambao watamuelekeza vizuri, watamtreat like, yani wanataka kitu fulani kiwe. Lakini sisi shule zetu wenyewe tunaziita Santi Kayumba, yani haziko na ubora sana ule ambao kwamba mtu anaweza akawa anaeleweshwa kitu akaelewa, yani akawa hata kama hajaelewa atapata mwalimu atakaa naye hata chini, atapata muda wa ziada, atamuelekeza tena aelewi mpaka ataelewa. Lakini sisi unaweza ukasoma lakini ikawa ikiisha kile kipindi ndo basi. Kwa hiyo mtu mwingine anaona okay hivyo hivyo, kwa hiyo naye anaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kwa wachezaji wengi walio wengi familia duni, tumetoka familia duni sana. Kwa hiyo hata ile akili yetu kidogo inakuwa sio ile ambayo ya kiinternational. Umeona? Kwa hiyo mtu mwingine unaona mpira na kusoma hivyo. Kwa hiyo yani unaona kwa sababu kule kuko hivi, kwa hiyo unaona bora mimi ni base kwenye nini? Kwenye kipaji changu nilichokuwepo nacho.
Okay.
Lakini yote hiyo inatokana na familia duni.
Mwongozo ambao unapatikana toka mwanzo.
Yes. Tangu kitambo.
Kaka yako alikuja hapa kwenye kipindi. Huyu hapa.
Okay.
Umemwona?
Yeah.
Tuliongea vitu vingi, lakini kwa kusoma kwangu, moja kati ya malalamiko yake makubwa ni kutotritiwa vizuri na klabu na ambayo alikuwa ameichezea kwa muda mrefu kama Yanga, na chama cha mpira wa miguu.
Yes.
Yani hakupewa send off proper. Wakati amesema kwamba anastaafu kucheza mpira, haikuwa kitu kikubwa kwa chama wala kwa timu ambayo ameichezea kwa muda mrefu kwamba tumheshimishe huyu mtu. Na alikuwa ananiambia pia kwamba wakati mwingine unaenda uwanjani pale, walinzi hawataki uingie, kwamba bwana lazima ulipe au kitu kama hiko. Wakati moja kati ya watu ambao ameufanyia mpira vitu vikubwa, Mrisho ni mmoja wapo. Na hii Densa iko kwa footballers wengi, au niseme wana michezo wengi, ambao akiwa anacheza jina lake linakuwa kubwa, anaishi.
Yes. Yeah.
Lakini anapoacha tu kucheza mpira kama vitu vyote vinakuwa vimeisha. Yaani unakutana na watu ambao wamecheza zamani, wewe unaenda mpirani, unaona unawajua. Kivyako vyako, kwa sababu naamini wanawake jinsi ambavyo wanaona vitu ni tofauti, na simaanishi disrespect kwa mtu yoyote.
Yeah. Yeah.
Unadhani wapi ambapo wamekosea, cha kwanza? Na cha pili, wewe umejiandaa vipi kwenye hayo maisha baada ya mpira?
Okay. Naweza nikamuunga mkono kwa kiasi fulani kwa sababu ni mtu ambaye yani unajulikana na unafahamika kwamba wewe unavaa na unawakilisha bendera ya taifa, lakini unafika kipindi kuna sehemu na watu wengi wanajua kwamba huyu mchezaji, lakini unaweza ukaenda pale ukaambiwa kaa pembeni, mara hivi mara hivi. Hasa hata kuna watu wengine wako nje pale wanakuona, yani hadi watu wengine ambao ni mafans labda wako nje wanaingilia hilo swala, wakati watu wa pale mlangoni ndio wanatakiwa watupe support sisi. Watu wanaokaa pale getini kiukweli wengine wanatufanya yani tuone kwamba hatuna thamani. Kuna kipindi hadi nikasema yani hili swala sio zuri, kwa sababu sidhani kama nchi za wenzetu wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Mnaongea? Waga mnaongea, mnawasilisha?
Ya mtu yani tunaongeaga, lakini watu sisi sijajua watu ambao wanawekwa wengine sio labda wa mpira watujui au labda wa mpira, sasa sijajua kwa hilo. Lakini ni kitu ambacho sio kizuri kwa sababu kuna watu wengi sana wanaona pale, mfano wanaweza akachukua video au chochote ikawa sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa. Na hata wewe mwenyewe morali yako ikashuka kabisa, ukasema sasa mimi nachezea national team, nachezea timu kubwa Simba. Sasa mbona naadhirika hivi mbele za watu? Unaamua kugaili kuangalia mpira, unaondoka zako nyumbani.
Kwani mkiwa mnacheza mnaambiwa kwamba utaingia mpirani bure?
Kwa sisi wachezaji wa kike tunaambiwaga hivyo, na hata nahisi hata kwa wa kiume tuna watu wanaingiaga bure kwa sababu si wanafahamika kwamba hawa ni wachezaji hivi na hivi, labda mtu baki huko ambaye labda hujulikani, ndio hivyo watakuletea matatizo.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye unafahamika na unaonekana kabisa kwamba wewe hivi na hivi hivyo, unaingia.
Okay. Umejiandaa vipi sasa na
Najua bado sasa hivi sijafika sehemu ambayo nahitaji, lakini kutokana na juhudi zangu na kuhitaji maisha yangu yawe mazuri na kusaidia familia yangu baadaye, lazima nipambane ili nipate pesa ya kusaidia maisha yangu na familia yangu na mimi mwenyewe ya baadaye. Kwa hiyo kupitia mpira ambao naucheza sasa hivi nimekuwa ni kama kazi yangu. Kwa hiyo napata chochote kitu, japokuwa mpira wa kike haujaendelea zaidi kama wavulana au wanaume, lakini nina imani kwa siku za mbeleni itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho kitu chochote ambacho nakipata, nafanya biashara nyingine, nauza t-shirt, nguo za kawaida hizi, nauza pia sabuni, umeona. Muda mwingi nautumia nikiwa kambini. Kwa hiyo nakosa muda wa kupata time ile ya kufanya vitu ambavyo vingine ambavyo vinakuwa vikubwa, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukawaamini wafanye kitu lakini utakuta wanakurudisha nyuma. Kama hivi sasa hivi niko kempo lakini napambana hivyo hivyo. Kuna biashara zangu nyingine naenda nazo kambini, nyingine labda kadhaa naacha nyumbani au nawaachia marafiki zangu kadhaa yani. Lakini nasema okay, huko huko kambini kutokana na nitakuwa kempo sipati muda mwingi wa kutoka, lakini endapo nitapata nafasi like maybe tumeenda kwenye mechi, watu wanahitaji vitu, nitawaambia bana tukutane kwenye mechi, njoo, na nawapatia, wananipatia pesa, hivyo maisha yanaenda. Yeah.
Utofauti wako, ukiachana kwamba wewe ni mchezaji mzuri sana, utofauti wako mwingine ni hijab.
Unacheza ukiwa umevaa hijab.
Yeah.
Na mwanzo mwanzo ilikuwa gumzo sana. Lakini baada ya Simba kwenda kwenye Champions League ya Afrika, tumeona wachezaji kutoka kwenye nchi nyingine wakiwa wanacheza na hijabu kama wewe.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikufanya uamue hivyo? Yeah, kwa sababu una uwezo wa kuvaa kivyovyote, ukavaa kilemba, usivae kabisa, ukawa unacheza kama kawaida. Lakini nini ambacho kilikufanya uweke mguu chini useme hii ndo identity yangu na hivi ndo ambavyo mimi nataka niwe nacheza?
Okay. Cha kwanza kabisa, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa sivai hijab, nilikuwa ni mtu ambaye navaa kawaida kabisa, lakini mi huwa napata time ya kufikiria kuna vitu gani muhimu natakiwa kuvifanya au natakiwa kuviacha. Mara nyingi tulikuwa tunaona kwenye nchi za Kiarabu, lakini nikaona okay, ni kitu kizuri kwamba kitawafanya watu wengine ambao wako nyumbani kwamba kuto kuona mpira ni mchezo wa kiuni, kwamba unaweza ukawa umejistiri na ukacheza mpira pia. Nikaona ni vizuri pia kuvaa kwa sababu akiniletei athari yoyote. Watu wengi wakawa wananiambia, Fatuma, sasa hivyo unawezaje? Unaweza kupiga mpira kweli? Ujisikii joto?" Lakini mimi naambia hapana, ni kawaida, joto ni kawaida, lakini kuna vitu yani unaenda unabadilika, umeona? Na nimeona ni kitu kizuri kwa sababu kitaweza kukawasaidia watu wengine kwamba wakabadilisha maisha yao, kwamba kuna wengine labda wanatamani kucheza mpira lakini the way labda tunavyovaa mapensi nini, wanaona sasa wakivaa vile watakuwa wanaonekana wauni. Hapana. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja nifanye hichi kitu kitakuwa kizuri kwa watu wengine ambao wanahitaji na wana vipaji vyao lakini wanazuiliwa labda na wazazi. Kwa hiyo itasaidia hata wale watu ambao walikuwa nyumbani ambao wanahitaji au wanatamani kuwa na kipaji kama hichi na kucheza mpira, wakaja na wakaruhusiwa na familia zao.
Hujawahi kukatazwa kwamba umeenda kwenye game kaambiwa hiyo?
Hapana, sijawahi kukatazwa kwa kweli.
Okay. Tukizungumzia nje Densa.
Yeah.
Again, wewe ni mmoja kati ya wachezaji hodari sana na ambao wanafahamika sana kwenye nchi yetu. Na umekuwa ukicheza hapa muda mrefu. Umecheza Temeke miaka karibia 10, Simba huu ni msimu wako wa 4 unaenda. Na najua kwenye maisha unataka vitu vingi sana. Bila shaka ndoto zako ni kubwa sana. Na kwa sasa mpira wa wanawake umeendelea. Katika kanuni za FIFA, moja kati ya sheria zao ni kuhakikisha kwamba timu zote kubwa zinakuwa zina timu za wanawake pamoja na under 21 sijui na under 17, kitu kama hiko, lakini timu za wanawake ni lazima ziwepo duniani kote. Umeshawahi kutaka kwenda kucheza nje? Umeshawahi kujaribu? Bado ni mpango wako ama muda umepita?
Hapana. Mimi tangu muda mrefu ni kitu ambacho kipo kwenye ndoto zangu. Ni kupambana kwa sababu nilipambana kwamba nilisema ipo siku nitacheza national team na nitafahamika, na ipo siku nitapata timu kubwa ya klabu kucheza na itanilipa vizuri ya hapa Tanzania. Na kitu cha mwisho ambacho ndo ndoto yangu ambayo ni kubwa kabisa, ipo siku nitacheza nchi za nje, kwenye nchi ambazo zimeendelea kimpira, kwa sababu unaweza ukasema kucheza nchi za nje, labda kuna nchi ambayo maybe mfano hizi za hapa hapa Afrika Mashariki ukaenda kucheza, lakini mpira wao haujaendelea zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona lipo, lakini ni kile kile ambacho hata Tanzania unakipata. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndoto za kucheza nje ya nchi ambazo zimeendelea kimpira. Kwa hiyo ambazo zinaweza zikanipatia mimi kipato kikubwa ambacho nikasaidia familia yangu. Ndio ndoto yangu kubwa hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye napambana kila siku ya Mungu.
Umri unakuruhusu?
Unaruhusu kiasi chake, lakini mimi nina imani hiyo kwa sababu mimi ninaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu kapanga kitu basi kitafanikiwa. Kama hakupanga basi nitaendelea na maisha mengine. Mimi ni mtu mmoja ambaye sipendi kuforce mambo. Unaweza ukaenda nje kwa ajili ya image yako labda, lakini je, unapoenda kuna kitu unakipata kikubwa zaidi ya huku? Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujiuliza. Na kama una uwezo na unajiamini kwamba mimi nina uwezo, basi kila kitu kinaenda na nyakati. Na imani kwamba kama uwezo unaonekana, utacheza mashindano, utaonekana, okay, timu utapata, utaenda. Na timu nyingi zipo zinanihitaji.
Lakini mimi kwa sababu bado nipo na mkataba na Simba.
Okay.
Yes, kwa hiyo kama kumefanikiwa huko mbele na imani kwamba Simba hawawezi kunizuia kwa sababu wanahitaji pia wachezaji wao waweze kufika mbali zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.